Karibuni tena, tunaendelea na part 3. Tuliishia pale ambapo binti baada ya kuonana na yule kijana kumwambia kwamba yeye ni mjamzito na ujauzito huu ni wa huyo kijana, kijana akamkataa kabisa, akamwambia maneno mengi ya kumuumiza, akamwambia kwamba mimi sikupendi kabisa, mimi siwezi kukupa wewe ujauzito wala hata sikuwahi kupanga. Kwa hiyo hiyo ni zawadi yako, utajijua wewe na maisha yako. Mimi mke ambaye ninampenda ni mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye nitamuoa ni mzuri mzuri, ambaye ameshushwa kutoka mbinguni, katika ulimwengu huu sijaona. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ndiye ninayemhitaji, sio wewe kiruka njia, sio wewe ambaye umefanya kazi za ndani huko afu nataka eti nije nikuoe, eti kwa sababu una ujauzito wangu ndo nikuoe. Sina muda huo. Yaani hata nikijaribu kukuthaminisha hauna thamani yoyote ile, hata nikikupeleka kwa wazazi huna thamani yoyote. Ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, haufanani kabisa wewe kuwa mke wangu, hamna, haufanani kabisa. Na wanaume wengi tu watakuja kwako, watakuchezea na watakuacha. Sina muda na wewe. Basi binti huyo akakimbia baada ya mwanaume huyo kumfukuza, akamwambia toka toka. Huyo kijana akachukua kisu, kwa hiyo binti ikabidi sasa akimbie. Basi baada hapo sasa binti alivyofika kwa rafiki yake, rafiki yake akashangaa mbona analia, mbona yupo tofauti. Kwa hiyo rafiki yake akamuuliza vipi? Binti akamuelekeza, akamuelezea jinsi ambavyo huyo kijana amemfanyia. Akamwambia usijali rafiki yangu, mimi nakupenda sana, hata usijali, usipange chochote, usipange hata kujiua, usipange kutoa mimba, usijali, mimi nitaishi na wewe. Basi huyu binti akakaa tena kwa rafiki yake kidogo. Baada hapo sasa, baada ya wiki moja akasema naomba nikasalimie ndugu zangu nyumbani, alafu baada hapo sasa nitakuja tena, hata usijali. Basi rafiki yake akasema sawa, ila mi naomba twende nikupeleke. Basi rafiki yake kwa pamoja akampeleka mpaka kijijini. Alipofika kijijini akakutana na majirani. Alipofika huko nyumbani kwake sasa akakutana na majirani. Majirani wakasema, hey jamani, umerudi, umependeza jamani, umekuwa mzuri kwa kweli, huku kumekupenda. Jamani, wazazi wake binti, jamani hongereni sana, mmelea mtoto. Mmemwona alivyopendeza, mmemwona alivyong'aa, mmemwona kwa kweli huyu ni wife material. Huyu ni mke mtarajiwa. Mmeona alivyopendeza, ana shepu, ana rangi ya chocolate, anang'aa. Kwa kweli huko ambako anaishi kwa kweli kunampendeza. Inabidi sasa asikae hapa. Yaani akikaa tu hapa kidogo arudi tena huko kwa ambako alikuwa anaishi. Kwa kweli kumempendeza sana, kumempendeza sana. Kwa kweli hongereni wazazi kwa kulea mtoto. Basi baada hapo sasa hawa majirani wakaamua sasa kuondoka kwenda majumbani kwao. Kumbuka kule mjini binti ametoroka. Sasa alivyotoroka, bosi amekuja kijijini kwa huyo binti, hajamkuta. Bosi alikuwa anamtafuta huyo binti, binti haonekani. Na kule mjini binti wamemtafuta haonekani. Kwa hiyo sasa huyo binti alipofika pale nyumbani, baada ya wale majirani kuondoka, wazazi sasa ikabidi sasa wamkalishe mtoto wao, wamuulize imekuwaje? Mbona bosi anakutafuta? Mbona kule mjini wanakutafuta? Imekuwaje? Ulikuwa wapi mpaka leo hii unakuja hapa, na kwa muda mrefu kabisa hapa nyumbani ndo unakuja leo, ulikuwa wapi? Kwa hiyo ikabidi sasa huyo binti aseme kwamba mimi nilikuwa nimeishi kwa huyo bosi, baada hapo sasa huyo bosi akawa ananisumbua, akawa ananitaka mimi kimwili. Kwa hiyo mimi nikaamua sasa ili kutunza ndoa yao, nikaamua kutoroka. Kwa sababu huyo bosi alikuwa ameniingilia mimi, alivyoniingilia mimi kimwili mpaka sasa nimekuwa mjamzito. Saizi hapa ninavyoongea mimi ni mjamzito. Wazazi wakashangaa, he, wewe ni mjamzito? Ndiyo, ni bosi huyu ndiye aliyenisababishia. Kwa hiyo huyu binti alijisalimisha kusema bosi ili huyo mtoto wake akizaliwa, huyo mtoto alelewe na yule bosi, lakini pia asomeshwe na yule bosi. Binti huyo alijua kabisa huyo mtoto akizaliwa hatakuwa na mahitaji, hatakuwa na malezi, hatasoma kwa sababu uwezo wao haukuwa mzuri. Kwa hiyo ndio maana alimsingizia bosi ili huyo mtoto akizaliwa bosi ndiye achukue kila kitu kumlea huyo mtoto. Basi huyo baba sasa Akasema kumbe wewe bosi, mabosi wengine bwana. Akamtukana sana huyo bosi, akatukana sana, akasema sasa imekuwaje huyo bosi? Kumbuka pia hata kule kijijini kwao mwanamke haruhusiwi kuongea mbele ya wanaume. Kwa hiyo huyo binti alivyomaliza tu kujieleza hivi, hawakumtaka aongee tena, hawakumtaka aendelee kujieleza sana, kumhoji kama ni kweli au uongo. Basi huyo baba yake sasa akaamua kupanga safari, akasema mimi sikubali kabisa, haiwezekani, sikubali. Ngoja niende kwa huyo bosi nione, yani yeye ndo amesababisha hivi, yani hapa sikubali, ninamuendea nyumbani kwake. Huyo baba akaamua kufunga safari mpaka mjini. Huyo baba akasema ehe, alipofika kwa huyo bosi, kulikoni, imekuwaje? Yani wewe umemchukua mwanangu kusema kwamba unakuja kuishi naye awe house girl, lakini unamgeuza kuwa mke wako, unamgeuza kuwa mke wako mwanangu na kumsababishia ujauzito. Huyo bosi akashangaa, anashangaa tu, imekuwaje mimi nimemsababishia mwanae kuwa mjamzito? Baba akasema ndio, mwanangu amekuwa mjamzito, wewe ndo chanzo. Bosi anashangaa, hamna. Kumbuka huyo bosi alikuwa ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo hata kama alikuwa anaongea pale, bado yule baba alikuwa hamwamini kabisa. Huyo baba akamwambia basi twende nyumbani, twende tukahakikishe mbele ya huyo binti atakavyoongea. Wewe ni kweli kabisa, twende. Basi huyo bosi akachukua gari lake wakapanda pale, mwisho siku wakaenda kijijini. Kuja kijijini, basi huyo baba akawaita wazee wa kijiji, lakini pia akawaita waganga, waaguzi na watu ambao wanafanya mambo ya mizimu mizimu ya kishetani shetani. Wakamuita huyo bosi. Walivyomuita huyo bosi, wakamkalisha pale kikao. Kumbuka hao ambao huyo baba amewaita ili waweze kufanya mtego kwa huyo baba, kwamba huo mtego ukiteguka tu wajua kabisa kwamba huyu baba ni kweli ametenda hicho kitendo, kwa sababu huyu baba alikuwa anakataa kabisa. Kwa hiyo na hao ambao wameitwa kufanya mtego, huyo baba alikuwa tayari ameshawaahidi kwamba kila mtu nitampa ng'ombe, lakini pia na nguruwe na mbuzi mmoja na kuku mmoja, nitampa kila mtu endapo huo mtego ukifanikiwa. Kwa hiyo ahadi ni deni, kumbuka. Basi huyo baba alikuwa ameahidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba huyo bosi wanamuuliza, umefanya sijafanya, umefanya, anasema sijafanya, mbele ya Mungu kabisa, kwa sababu yeye alikuwa na hofu ya Mungu, akasema mimi sijafanya kitendo hicho. Kwa hiyo mbele ya binti, kabinti na kenye kamekaa kanasema ni kweli ni yeye. Kwa hiyo basi ikabidi sasa wambebe huyo bosi, kwa kuwa amekataa, wakamchukua huyo bosi wakambeba juu juu kumpeleka polini huko. Kila mtu amebeba silaha. Wamebeba silaha kutaka kumwangamiza na kummaliza kabisa, kwa sababu walifanya huo mtego, mtego haukukubali. Huo mtego ulikuwa hivi, walichukua damu wakaichemsha. Walivyochemsha damu wakachukua jiwe wakadumbukiza ndani. Mwisho wa siku sasa lile jiwe, inasemekana kwamba lile jiwe lingempiga yule baba, lingempiga yule bosi, kwamba yule bosi baada ya kuingiza mikono yake kwenye kile chungu lingempiga tu, basi wangeamini kwamba huyu baba amefanya hicho kitendo. Kwa hiyo basi lile jiwe halikumpiga. Kwa hiyo waaguzi, waganga na hao mambo ambao walikuwa wanafanya mambo ya kishetani shetani walikuwa watano. Kwa hiyo kila ambaye alikuwa anafanya aguzi lake lilikuwa linashindwa. Kila aguzi lilikuwa linakwama mpaka wale watano wote wakaisha, na ndio maana wakaamua sasa kumchukua huyo baba kumpeleka porini ili kuweza kumwangamiza na kumpoteza kabisa. Kumbuka kila mtu amebeba silaha yake. Huyu kabeba jembe, huyu kabeba panga, huyu kabeba kisu, kila mtu kabeba namna ambayo yeye anaona kabisa ni silaha. Kwa hiyo wameenda huko porini. Walivyokuja huko porini, wamemweka huyo bosi katikati. Wakaanza kumchana chana. Wakamchana chana kwa namna ambayo wao walikuwa wanaweza. Wakamchana chana kichwani, miguuni, usoni, kila sehemu wakamchana chana. Huyo baba wa watu akawa anatoka damu tu, anatoka damu tu, anatiririka damu. Kwa hiyo basi kumbuka, damu ya mtu ni nzito, damu ni nzito sana. Sasa huyo binti yupo nyumbani kwao sasa huko kijijini.
Mwisho wa siku akawa kama akili imeruka fulani, akajikuta anaanza kukimbia, akawa anavua nguo. Mwisho wa siku sasa akavua nguo akabaki nusu uchi. Watu wakawa wanamkimbiza kutaka kumvesha nguo, lakini wapi, akawa anakimbia, akili ikawa kama imeruka. Akaja mpaka kwa wale ambao walikuwa wanamuumiza yule baba na kutaka kumuangamiza kabisa. Alivyokuja pale akasema, jamani, huyu baba hajafanya chochote, hajafanya chochote, ni mimi tu hisia zangu, ni mimi tu nilikuwa nataka huyu mtoto akizaliwa aweze kulelewa na huyu baba, aweze kusomeshwa na huyu baba na aweze kusaidiwa. Huyu baba hajafanya chochote, mimi nimemsingizia, mimi nimemsingizia kwa sababu kuna mwanaume tu ambaye, kuna kijana ambaye amenisababishia huo ujauzito, sio huyu baba kabisa. Baada hapo huyu binti akakimbia mbio, papa akakimbia kwa sababu amekuja tu ameongea hivyo akakimbia mbio. Basi ikawa ni sintofahamu kwa hawa watu ambao walikuwa wanaendelea kumuumiza huyu baba. Wakasema, sasa kwa nini hukutuambia tangu muda mrefu? Mwisho wa siku wakaishiwa nguvu kabisa, walikuwa hawajui hata wanaanzaje, hawajui wanafanya nini. Kwa hiyo basi baada hapo ikabidi wamchukue huyu bosi. Wamemuumiza sana sana sana. Kwa hiyo ikabidi sasa wamchukue. Kumbuka huyo bosi sasa yupo kabisa mautiuti. Kwa hiyo wakamchukua haraka haraka kumpeleka hospitali. Wao wenyewe waliomuumiza umiza hivyo wamemkatakata. Wakamchukua kumkimbiza hospitali. Walipomkimbiza hospitali, Mungu ni mkubwa, huyo bosi akapona. Alivyopona ikabidi waombe msamaha. Ikabidi sasa wakamchukua huyo bosi mpaka kule kijijini. Waliompeleka kule kijijini wakamuomba msamaha watu wote. Kwa hiyo basi huyo bosi alikuwa na hofu ya Mungu, akakubali, akasema mimi nimewasamehe, sina kinyongo na nyie, hata msijali na msiogope kabisa. Lakini baada ya hapo sasa huyo bosi akaamua kuaga kwamba anaondoka anaenda nyumbani kwake, anarudi kwao. Basi ikabidi sasa wamruhusu arudi nyumbani kwake. Kumbuka wamemuumiza umiza na ameenda hospitali amepona, lakini bado ana makovu. Kwa hiyo ikabidi sasa ajikaze, akaendesha gari lake akarudi nyumbani. Na huko sasa bado kimbembe. Kumbuka yule baba wa familia, huyu baba wa huyu binti aliwaahidi wale waaguzi waganga na wale ambao walikuwa wanaabudu mambo ya kishetani shetani kwamba wakasema tutakupatia chochote endapo huyu baba tukifanikiwa kumvumbua, tukifanikiwa kuvumbua huo mtego na huo mtego ukamkamata kweli kweli. Sasa hawa ambao walikuwa wamefanya kazi yote wakaanza kumdai huyo baba kwamba imekuwaje sisi umetukalisha hapa wiki nzima, kikao na binti yako, kikao na huyu bosi, lakini mpaka leo hii tumeweza kufanya haya yote, lakini pia mengine amekuwa ni hatia tu. Tumefanya mambo ambayo hata sisi wenyewe tukutegemea na tumemuumiza baba wa watu bila hata yeye kufanya kosa lolote. Kwa hiyo tunaomba haki yetu. Kwa hiyo baba wa watu sasa akasema mimi naomba msamaha, ndio najua nimeahidi, lakini naomba mnisamee. Nimeahidi lakini naomba mnisamee. Basi hao waganga na waaguzi wakasema hapana. Yaani sisi tumepoteza muda wetu afu unatuambia kwamba eti ninaomba mnisamee, naomba mnisamee. Hapana, sisi hatukubali. Hatukubali kabisa, lazima na sisi tufanye jambo kwa ajili yako. Kwa hiyo hawa waganga waaguzi na wale ambao walikuwa wanaendelea kufanya mambo ya kishetani shetani wakamwambia, sisi tunataka tukumalize wewe. Tunakumaliza, tunakuua ili sisi tukule wewe, tunakukula wewe kama nyama. Basi huyu baba akasema, basi mimi naomba niwaahidi, labda pengine mnaweza mkanisamehe. Mimi naahidi nitaleta mbuzi. Nyie mpo watano, kwa hiyo nitaleta mbuzi watano. Basi sasa hao waganga wakakubali. Basi sawa, tunashukuru. Kwa hiyo huyu baba ikawa pona pona yake na yeye angemalizwa kabisa. Baada ya hapo sasa, baada ya hao waganga kutoka, ikabidi sasa wamchukue wamtafute huyu binti, kwa sababu huyu binti akili yake ilikuwa tayari imeshachanganyikiwa, yani yupo tu amechanganyikiwa. Ikabidi sasa wamtafute popote alipo. Wakampata uzuri, mwisho wa siku akawatafuta makansela, wakaanza kumfanyia counseling.
Ili aweze kurudi kwenye hali yake. Wakamfanyia counseling. Baada ya hapo sasa akarudi kwenye hali yake, kwa sababu huyu binti alikuwa anatafuta namna ya kutoa mimba, lakini pia alikuwa anatafuta namna ya kujiua yeye mwenyewe ili atoke kabisa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo alivyompata huyo counselor akamshauri, counselor akamsaidia, mwisho wa siku sasa huyo binti akarudi kwenye hali yake. Alivyorudi kwenye hali yake, mwisho wa siku sasa akawa vizuri. Sasa simulizi hii inaishia hapo. Jambo ambalo ni lazima uweze kujifunza ni kwamba ni lazima tuweze kuachana na mila potofu ya kusema kwamba mwanamke hana mamlaka yote ya kusimama mbele ya watu kuongea. Kumbuka, mwanamke na yeye ana haki, mwanamke na yeye ana namna ambayo akisimama kwa watu akaongea ikawa ni point kabisa kubwa, na kila mtu akawa anamhitaji huyo mwanamke ambaye ameongea point. Kwa hiyo ngoja nikwambie, ni lazima mila na desturi na tamaduni na makabila muweze kubadilika. Kama kuna mila ambazo watu wanaendelea kuabudu na kuziamini na kuzitegemea, ni vizuri sana kuweza kubadilika.